Yule mwanamume gani yule mwanamume yule anaokota sijui makopo?
Mama vipi tena jamani? Kuna nini hapa?
Alivyoniuzi huyo dadako wala sina la kukwambia.
Nakwambia nakufanyeje?
Amekuja kuniambia anakaa na kile kibwana chake kile sijui kiuza makopo sijui kibuya unga kile eti ndo mwenyewe ndo kakipenda na kakaa nacho.
Mama achana naye bwana, achana naye.
Kweli? Eh?
Asikupe pressure, achana naye.
Yaani mpaka najisikia moyo unaniuma.
Basi Aisha.
Mimi nilivyopata shida mnajijua, nilivyopata shida mtu anaenda kumchukulia mwanamume anakuja ananiletea shilingi 10,000. Na mimi nimekichukua.
Basi mama achana naye sasa.
Eh.
Labda atakusikia.
Naona niambia sera gani? Ulienda kwa yule mtu?
Eh, nilienda mama.
Mambo si ndo kama leti hela hiyo. Huyu mwenyewe.
Haya maneno walinena wazee wa zamani, kiwa mjanja kuchagua ni siri ya ndani.
Unasikia mwanangu? Ah, mwanangu leo na furaha sana. Unajua kwa sababu gani? Yule jamaa wa gari ameniambia anakuja muda sio mrefu hapa. Kwa hiyo sasa hivi tunapata hela.
Kwa nini unakaa mwanangu anakushikilia yeye? Kwani umefanya kitu gani? Eh?
Oya vipi, mbona makelele hapo wewe?
Unachofananisha mwanangu hataki kurudi nyumbani, unamshikilia wewe. Wewe una hela gani ya kukaa na mtoto wangu? Eh? Hivyo mwenyewe unajiona wewe mwanamume wa kukaa na mwanangu?
Bi mkubwa, mbona unaongea maneno hayo bwana, dharau.
Eh? Kwa nini ndio DJ?
Eh, ndo mimi.
DJ wewe wa bendi gani? Gani?
Klabu.
Klabu unaweza kuwa mtu kama wewe? Eh?
Anakuaje bwana? Sema nini bi mkubwa?
Kifua mbele kama mpiga mganda. Eh?
Bi mkubwa hataki makelele hapa ofisini ujue.
Hatutaki makelele, nasema hivi sitaki mwanangu aje.
Angalia na nyundo ujue, na nyundo ujue.
Mimi siogopi nyundo yako.
Na nyundo nitakupiga nyundo. Ah, makelele huko hataki makelele huko.
Mama, tumekuelewa. Mama tunashukuru mama.
Hebu jaribu kwanza, unanijua
Sema nini?
Mama.
unanisikia.
Sema nini? Sitaki makelele ofisini bwana.
Wewe.
Naomba bwana.
Basi mama.
Oya, sipendi.
Mama sawa.
Hey, wewe tena nimekwambia
Oya, bi mkubwa ondoka.
Ngoja.
hivi, mimi sikuogopi na mwanangu nikimkuta hapa nakuleteni polisi.
Mama. Sawa
Oya, bi mkubwa ondoka
Wavuta
mama, sawa.
bwana.
bangi wakubwa nyinyi.
Sawa.
Wewe
Nimekwambia anaishi na huyu kweli.
Mwache, nakuomba mwache tafadhali. Mama basi. Mama nenda, mama nenda.
Tena iwe mwanzo na mwisho.
Sawa mama, sawa mama. Wewe nenda mama, nenda.
Sitaki mwanangu aje hapa. Wapumbavu wakubwa nyinyi katika wanaume gani wanaume nao wabeba makopo. Yesu abuya unga nyinyi. Pumbavu.
mama mkwe wako.
Unafanya mambo gani haya? Huyu mama mkwe wangu ndio.
Mama mkwe wako. Ndio yule demu anakuja kila siku.
Sasa ndo nani? Si ndio huyo mama yake rafiki yangu?
Anazingua huo ni shomba anazongea.
Sasa somo atakumpiga.
Sisi hatuna hela, anazingua vipi bwana? Sema nini? Hayo makuzi ujue wako ofisini hapa mzee. Oho, tazingwana wenyewe.
Huyu bi mkubwa wangu.
Tazingwana wenyewe. Mimi sijali bi mkubwa, sijali nani. Eh.
Sikuonyesha.
Sama, mbona tushaongea tokea jana? Hasa ndo nini unavyofanyia? Hauhitaji nini bwana Sama? Nikuachie nini Sama?
Sitaki, niachie. Mbavu wewe. Mbavu nini?
Jiangalie. Mbavu mwanamke mwenyewe mbaya, nilikuwa nakujaribu tu.
Shida ina ngoja ngoja, oh shida. Hata siku ya harusi, oh shida. Mama oh, oh shida. Hata siku ya harusi, oh shida.
Nadhani kuzaliwa maskini haikuwa kosa langu.
Shida ina ngoja.
Na mimi pengine sikupenda kuishi maisha kama niliyozoea. Sijajua mama yako nimemkosea kitu gani.
Mume wangu, kwanza pole na huko ulikotoka. Umekuja na hisia tofauti kabisa. Umekumbwa na kitu gani? Mama kakufanya nini?
Mama yako mimi namheshimu sana. Hakuna mtu ambaye namheshimu kama mama yako mzazi. Lakini mama yako anachonifanyia sio kitu kizuri. Hivi mama yako ni wa kutoka hapo kuja ofisini kwangu kunichamba mimi, ananichamba mimi, ananichamba mbele za watu kweli. Kweli. Ananitendea mimi, ananichamba mimi. Kuzaliwa maskini alikuwa kosa langu, lakini akisikia nimekufa maskini, basi hiyo ni kesi yangu. Anachonifanyia sio kitu kizuri kabisa. Herodi, wakati mwingine najilaumu sana, lakini sina cha kufanya. Ila naomba ukamwambie kitu anachonifanyia sio kitu kizuri.
Wangu, yule ni mama. Ya kupaswa umsamehe kwa sababu hajui analotenda. Msamehe bure. Kwani yeye kukufuata vile alitaka kuona mimi nafanya umalaya ili wewe na mimi tuishi vizuri pamoja na yeye. Lakini sipo hivyo, usijali. Tumwombee Mungu. Labda huenda alikuwa anataka niwe mtu tofauti katika maisha yetu.
Nachoamini kuzaliwa maskini alikuwa kosa langu, Lakini siku nikizikwa maskini basi ndio utakuwa na makosa makubwa. Mamako anachonifanyia sio kitu kizuri. Nafahamu vyema mimi sina uwezo wa kuwatunza, wa kuifurahisha familia yako. Lakini sio sababu ya kunidharau mimi kuja kunidhalilisha na kufanya kazi.
Usijali mume wangu. Usilalamike sana. Neno pia ninalo. Sisi ni binadamu. Msamehe mama mume wangu. Maisha yatasonga mbele tu. Usiwaze sana.
Mama kanikwaza sana.
Nisamehe mimi pia. Nisamehe na mama yangu mume wangu.
Hivi ni kweli wanawake wenzangu waliofanikiwa kielimu walishiriki tendo la ngono? Hapana. Hivi ni kweli na mimi siwezi kufanikiwa kielimu bila kushiriki tendo la ngono? Sidhani. Hivi ni kweli nikifanya tendo la ngono mara moja nitapata madhara? Siwezi kufanya.
Odi. Odi mama.
Karibu.
Asante mama. Shikamoo mama.
Baba, habari za huko?
Salama mama, umeshindaje?
Makaribu.
Asante mama. Mama, nimetoka kwenye mihangaiko yangu kidogo, nikapata angalau kidogo mamangu, mboga za majani nimekuletea. Ule angalau uongeze thadamu mamangu.
Mboga yenyewe ndio hiyo.
Ndio mama.
Hiyo.
Ndio mama. Ni nzuri mama, itakusaidia pia, inaongeza damu.
Ili tembele.
Ndio mama.
Mbona unanitia matembele? Umetoka huko mguu mosi mguu pili nampelekea mama tembele. Kukusomesha kote mwanangu, kukulea kote. Najua umepata mume labda unaweza kuniletea hata hela nzuri ya nyama au ya nini, unaniletea tembele kweli? Mimi nizankala tembele, si bora hata ungeniletea tembele bwana. Ah, toka ni tembele yako. Ah, toka. Toka. Unaniletea mimi tembele kama hili. Pumbavu wewe. Tena ukome, uniletea mboga zako za kupumbavu.
Ni nzuri kwangu. Hasa kama mimi nakusaidia. Ndio uwezo wangu, ila sina ujanja. Na ushakuwa mume wangu. Ila yote kwa yote, nitamwekea tu hapa, atashikwa njaa tu, lazima atanikuta na atanikuta.
Mtoto hana adabu hata kidogo. Hana kwanza magumu, anafika hapa kwa kuniletea mimi tembele, tembele bwawa. Sijui tembele za kufanyaje. Yaani mtoto hana adabu sana yaani. Yaani siku nyingine akija hapa nitakumtoa na bakora. Sijui mtoto tena. Haya, karibu. Marahaba. Karibu.
Asante. Hadija nimemkuta.
Hayupo. Ulikuwa unasemaje?
Ana siku 4 hajafika shule.
Wewe umetoka na huko mguu mosi mguu pili kuja kumuulizia Hadija masuala ya shule.
Ndiyo mama.
Mwanangu mimi na shule wapi na wapi? Wewe uliosoma umepata kitu gani? Umetoka na huko mpaka hapa umekuja kuhusu masuala ya shule. Ulichokipata kitu gani? Eti. Achana na mwanangu kabisa kuhusu masuala ya shule. Ana kazi zake huko za kutafutia hela. Sitaki kabisa mumfuatie fuatie kwa sababu ya shule, sihitaji. We. We mtoto, huu uwanja wangu unaambia mambo ya hela. Hicho ndio kinachokuponzeni. Haya, kwenda kwenda kwenda. Sio hela yako hii. Wewe umekuja na hela hapa.
Shemeji.
Mama vipi, mbona umekuwa hivyo mama? Unasikia vipi?
Sikia vibaya. Najisikia vibaya hasa. Naumwa.
Nini sasa kinakusumbua?
Hapa nimeenda kupima pale hospitali nikaambiwa malaria. Tunajua mimi mwathirika siku nyingi mwanangu.
Sasa magonjwa kiasi usitumie dawa lakini au ufuatilie.
Ndio hivyo hali mbaya kweli, dawa ndani hakuna. Sasa sijui utanisaidia vipi, sijui una hata shilingi 3,000 hapo.
Naye.
Mama, yani hapa sina hata shilingi 5. Yaani nilikuwa na hela kidogo, nimeenda pale dukani, nimeenda kulipa, ndio maana nikaja na ule unga mwingine. Yaani sina hata shilingi hapa.
Au kina baba vipi?
Yaani hao ndo kabisa bwana he. Yaani nitangia juzi hapa narudi mweupe, sina hata shilingi. Watu mara ukapigia mara sijui karantini, mara nini. Yaani kila mtu hata kumwambia kuusha taki.
Naumwa, sijui kama nitafika hata jioni.
Kama sasa hivi nimefika itakupa. Au tumpigie dada.
Tumpigie dada labda tutusaidie hata 5,000.
Haya bwana, ngoja tu nichukue simu ndani tumpigie.